Kuianza vizuri. Inatoka Universal Production, inaanzia ni katika jumba la mitihani. Samahani kwa kuchelewa. Anaambia okay basi poa, anaenda kule kachukua nafasi yako. Nashukuru mheshimiwa. Anasema hii ndio sababu ya mimi kuapply kuja kuwa polisi. Kuna nguvu, kuna nafasi na hata kuna mambo mengi tu. Namba 123 Sumei, namba 124 Cha Dojin. Cha Dojin alikuwa amelala lakini anahisi anaitwa. Namba 124 Cha Dojin. Bwana mdogo wanamuita Cha Dojin. Anasema ndio, mimi hapa ndo Cha Dojin. Niko hapa. Akaja katika sehemu ya mtihani kwa sababu bwana mdogo alikuwa anapenda sana ama alitamani kuja kuwa askari. Walikuja watu watatu ambao wao walikuwa watatu ambao walikuja kwa ajili ya kuapply ama kuweza kuomba kazi. Sasa kulikuwa kuna interview ambayo ilitakiwa kufanyiwa. Lakini bwana mdogo alipofika hapa, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mmoja wapo kati ya askari wakubwa. Alimshangaa sana uchali.
제가 경찰대에 지원한 이유는
Okay, nyie ndio mmeapply polisi. Jamaa anasema ndio, kama nilivyoweza kulelewa na wazazi wangu.
때문입니다.
Anasema kila mmoja anatakiwa kurepresent kuwa kama polisi. Sasa upande wa pili huku yuko binti mmoja alikuwa anaigiza, anasema Sarania.
사랑해요.
Sarania.
사랑해 아저씨.
Nakupenda mister. Nakupenda.
아저씨.
Mheshimiwa, nakupenda sana mister.
사랑해요.
Director anasema cut, cut, cut. Makaka anakohoa.
아니,
Anasema waigizaji wote wangekuwa wanakubali hivi.
그러면 남자들은
Nikiwauliza, nikiwaomba fanye kitu wafanye.
제
Naona ingekuwa ni kitu kizuri sana.
아저씨냐고.
Yaani sijui ingekuwaje wanawake wangekuwa wanafanya hivi. Kaambia okay, actors wote.
지고.
Kwa nini mnapenda kusimama katika mipaka yenu tu? Kwa nini mvunja hiyo mipaka au unasemaje?
아,
Binti anasema vipi kuhusiana na hili?
이게 무서
Mimi niko tayari kuvunja mipaka.
요즘 인기 현비 보시면
Nitavunja hiyo mipaka. Kama kuna mtu yoyote wa kunisomea zile mistari za Hyunbin, basi mimi nitaweza kucheza kama Gilran. Akaambia sawa, nitaanza. Alikaa pale anasubiri ile mistari. Wakati huko upande wa pili kila mmoja anajaribu kujitambulisha na kujaribu kusema kile ambacho alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kukifanya na jukumu lake litakuwa ni lipi.
예를 들어
Na hasa kwa wale ambao wamekuja kuapply upolisi.
살인범
Kwa nini? Kwa sababu gani amekuja kuapply kuja kuwa polisi katika sehemu hiyo?
수 있을 것 같습니다. 남기지 않아 검거가 어려웠다고 알고 있는데요. 어느 주택가에서 60대 여자분을 살해한 뒤 도망치던 모습이 CCTV에 찍혔고
Lakini zaidi ya yote kila mmoja alikuwa anajaribu kuongelea juu ya kesi kubwa ambazo zilikuwa zikiendelea.
모두가 잘 아는
Na wakiweza kufikiri kwamba wao wanaweza kufanya hiyo kazi vizuri kwa kuwa tayari wameapply kuja kuwa polisi wakubwa.
계기
Na kuna baadhi ya matukio.
여기저기
Mr. Cha Dojin, una alama nyingi sana. Nini kimetokea katika hizo alama? Anasema hii jana katika restaurant nilianguka ni kwa sababu tu ya jamaa fulani mlevi.
옆집
Na baada ya hapo nikata kidole changu kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni jirani yetu, yeye ni mvuvi.
지 동생 첫 작품이고요.
Nafikiri kwamba hii ilikuwa ni kwa ajili ya first walk. Oh.
추계도 1학년 때부터
Inasema kwamba Curious Land ni sehemu kubwa sana. Inaonekana hata wewe ulishawahi kuishi huko. Alafu pia inaonekana wewe uliacha shule. Oh, anasema ndio, mamangu alinilazimisha mimi niache kazi.
경기
Kwa nini sasa wazazi wengi sana wanawalazimisha watoto wao kufanya kitu kama hicho?
학교
Wengi wanataka watoto wao wasome, akamwambia familia yangu isingeweza kuafford habari za kulipia shule.
징깁니다.
Na yote ilikuwa ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Huku upande wa pili anasema ni mstari wa kwanza wa Kyunson na ni scene namba 1 hapo. Okay, isome alafu ujaribu. Akamwambia okay basi sawa nitajaribu. Binti anaanza kujaribu.
아니 그러니까 10년 전에 그럼 전부 죽어
Anasema unasema kwamba miaka 10 iliyopita familia nzima ilikufa katika hiyo nyumba.
놈이 하필이면 바로
Hivi huyo muuaji ukoje huyo? Endelea kusoma. Anasoma ilikuwa ni familia ya nani? Kidogo ilikuwa inamuumiza mtoto wa kike. Director yuko pale anaangalia. Na yuko mtu ambaye alikuwa ni co-director pia.
하필이면
Anasema ni maana katika sehemu zote.
이웃에 살아서
Hata kwa nini akaishi hapa?
재수가 없어도 완전 없는
Hivi kweli hii familia ni kweli ilikuwa haina bahati.
그 사람들은 어디 상상이나 했겠.
Sasa mtu yeyote anawezaje kuimagine kitu kama hichi? Wanaangalia, umeona eh? Kamba umeona?
옆집에 쌀
Sasa wanawezaje kumjua serial killer? Kama wanajuaje kama alikuwa jirani yao? Binti anajikaza, maskini ya Mungu. Haijai. Haijai.
소름 끼쳐.
Hii ni hatari, hii mbaya sana hii.
Binti aliigiza, maskini ya Mungu, kipaji anaonekana kuwa nacho.
그만하고.
Basi tuache kuongea kuhusiana na hiyo hadithi.
언니.
Acha mimi niende zangu kwa ajili ya kumake delivery kwa sababu anafanya kazi hiyo. Hadithi hii ilikuwa inamuumiza mtoto wa kike. Sasa bwana alivyoangalia Hanja hii. Jamaa alipoangalia akaona Hanja hii. Amwangalie picha ya huyu binti aliyoko pale.
평소 가장 존경하는
Akaambia hivi ni nani ambao unamheshimu zaidi? Huku ni upande wa pili manake. Akaambia namheshimu aliye survive.
결과
Yaani kuna mtu ambaye alisurvive katika ile
대한
katika mauaji ambayo iliweza kutokea. Kuna mmoja ambaye alisurvive.
혹시 뭐 경찰하고
Labda pengine una personal episode yoyote ambayo inahusiana na habari za polisi, kitu chochote ambacho sasa kufanya, sema ndio.
있습니다.
Ndio nayo. Sasa anatoa story.
망쳤다.
Ilikuwaje? Ni kuhusiana na yule mtuhumiwa aliyokimbia.
아니?
Anaambia dogo, uliona sura yake?
얼굴은
Dogo anasema mimi hapa kipindi hicho sasa. Akaambia mimi sijaiona sura yake.
알아야 한다든지.
Sijaona sura ya aliyoua, lakini najua yeye ni nani. Yaani namjua muuaji.
갖고 있는
Na najua hata silaha gani ambayo anaitumia muuaji huyu. Dogo anasema anajua mpaka silaha anaitumia huyo muuaji. Anasema ni silaha ambayo nilishawahi kuiona kabla. Wapi?
집에서요.
Sema nyumbani.
누구 건데 그게?
Sasa huyo muuaji ni nani? Anasema muuaji ni
우리 아빠야.
dogo anasema ni baba yake. Yaani muuaji ni baba yangu mimi. Hata askari hao wakashangaa.
우리 아버지가.
Tena anasema ni baba yangu. Baba yangu ndo muuaji. Yako mauaji ambayo yalitokea. Tutajua ukweli tu. Anasema huyu muuaji huyo mtuhumiwa huyo ambaye mtuhumiwa huyo amekimbia. Huyo mtuhumiwa ambaye kakimbia huyo ni baba yangu mimi. Sasa leo chali yako yuko kule ana apply upolisi. Na story inasema kwamba yale mauaji ambayo yalitokea na hiyo kesi ambayo inatafutwa watu ambao watakuwa pelelezi wazuri, baba yake ndo alikuwa anahusika nayo mambo. Cha.
그날 경찰서에서 같이 안 뵙습니다.
Akaambia sio kwamba hatujai kuonana mimi na wewe pale katika station siku ile mheshimiwa. Huyu ndo aliyemhoji ile siku. Anaambia wewe ndo mtu ambaye uliniandikia mimi. Haja wengine wanashangaa, la, kumbe jamaa baba yake ndo muuaji.
연쇄살인범
Anasema Yun Hujae
그분이
yeye
제 아버지시거든요.
ndo babangu. Watu wote wakashangaa, Yun Hujae ambaye ndo muuaji anayetafutwa. Huyu bwana mdogo anasema Yun Hujae ni baba yake yeye. Yun Hujae amekutwa katika CCTV akiwa amefanya mauaji ya familia moja hivi. Namba 79 Park Yujin, sema ndio, ingia ndani. Wakati yule binti akawa anaondoka zake, yule co-director alimfuata akamwambia subiri kidogo, wewe namba 77
방금 길라임 하셨어?
ambayo ulikuwa umecheza ile nafasi ya Gilram. Co-director alimfuata akamwambia sio kwamba jina la mama yako ni Jaehyun. Wewe si mtoto Jaehyun wewe?
얼굴이 많이 나와 있네.
Maana waonekana kama mama yako. Sikuwa na uhakika.
기억 안 나요?
Lakini kumbuka, unanikumbuka mimi?
게 할 때
Nilikuwa assistant director wakati mama yako alikuwa anacheza ile film ya movie ya blue ile. Na ulikuwa ukija kumtembelea mama yako kila wakati kama unakumbuka. Binti akawa amekumbuka.
반가워.
Akamwambia nashukuru kuonana na wewe hapa.
이번 오디션 떨어지신 것 같은데
Sifikiri kama ume made the cut leo. Vipi wewe unapenda habari za drama? Najua rafiki ambaye anapenda sana kushuti.
생각 있으면 추천해 드릴게요.
Nitakutambulisha kwa huyo rafiki na nafikiri kwamba itakuwa ni kitu kizuri kwa upande wako.
속마음
Na mtu ambaye yuko tayari hata ukikasirika, yani fresh tu yani.
터트려주고 되는 역할인데.
Yani utafanya kitu kizuri zaidi. Nimenotice kwamba wewe ni mtu ambaye una kipaji kutokana na jinsi ambavyo nilivyoona mapema tu.
어머니
Umechukua kwa mama yako kabisa. Kwa hiyo unaweza kutimiza ndoto zako.
어머니
Unajua mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa mama yako.
고
Alafu pia mama yako alikuwa mwigizaji mzuri.
완벽.
Alikuwa pia na muonekano mzuri. Ina maana hayupo. Hana bahati tu kwa sababu hashuhudii kipaji cha mwanae kwa sasa.
미안합니다. 내가
Ila samahani.
Binti alikuwa analia. Anyway, bado tu kuna wengi katika sisi ambao tunamkumbuka mama yako.
어머님을 기억하는
Tulikuwa mashabiki wakubwa na tunamkumbuka sana mama yako.
감사합니다, 감독님.
Binti anaambia nashukuru sana mheshimiwa.
그거 할게요.
Basi nitafanya hivyo.
그거는 좀 심하게 다큐인데
Maisha yangu yaliyopita ni kama documentary.
막 완전 버라이어티 예능이라서 직접
Lakini pia maisha yangu sasa hivi yamekuja kuwa kama maisha magumu. Kwa hiyo nahitaji kuweza kutimiza ndoto zangu kupitia nafasi ambayo nimeipata.
그니까 저 그 드라마 해주세요.
Kwa hiyo tafadhali niweke mimi katika hiyo drama na nitahakikisha nafanya vizuri katika hiyo drama vizuri kabisa.
제가
Dau
저희 엄마랑 되게 많이 닮았죠. 네, 맞아요, 감독님. 제 본명
anasema alikuwa sawa kuhusiana na jina langu la kweli. Naitwa Gina Kwon. Hilo ndio jina langu. Watu wengi sana wananikumbuka mimi.
에서 거든요.
Kwa hiyo nimekuwa nikitumia jina hili stejini ili mtu yote asijue kama mimi ni Nakon.
그 나고
Jina lake ubinti anaitwa Nakon. Basi tunarudi upande wa pili katika police investigation, huku mahali ambapo ni katika kituo cha polisi. Wakati jamaa yako akiwa huko ananawa, akasikia kuna jamaa walikuwa wakimteta yeye, wanamsema kuhusiana na baba yake. Wanashindwa kuelewa. Anasema huyu mjinga yujaje? Kumbe anaye hata mtoto ambaye ni mzuri hivi.
환자들 중에
Yaani anachokifanya, yani vitu vingi amefanya. Ameua watu wengi sana huyu mjinga. Kumbe ana mtoto handsome, hata tuamini eti.
아참, 이상했다면서요.
Ndio. Nimesikia amefanya kitu cha ajabu huko. Ambia. Wakati wanamsema chali yako akatokea. Alisogea paka pale. Unajua siku zote mtu ambaye anakusengenya ni mtu mbaya sana, mtu anayekusema vibaya katika maisha. Bwana mdogo akasogea.
그 인터넷에
Anaambia
정보가 잘못 올라간 것 같은데
nafikiri kwamba ile post ni wrong information katika internet.
스스로
Sio kweli kwamba hiyo ni ajali ya gari, hapana. Wala ilikuwa sio ya kujitolea. Huyo binti alikuwa huko njiani kuelekea nyumbani kwao. Alichukuliwa kwa nguvu wakati akiwa anamsubiria mtu. Alilazimishwa.
그런 식으로 뻐개도
Kama kuna kesi ambayo mtu huijui usijaribu kuiongelea. Wakati unakiongelea kitu usichokijua, kumbuka kinaweza kuletea madhara au matatizo.
그 말이 진실인 것처럼
Anasema kila mmoja anaongea kuhusiana na hili lakini hajui ukweli wa kile kilichotokea.
그분은 평소에도
Lakini ukweli ni kwamba mtu aliweza kufanya hivi, na huyo mzee alikuwa katika gari ya ajabu sana.
나서
Wewe ni muongo. Wewe umemchukua na ukamuua. Akaambia huo ndio ukweli ambao uko pale. Jinsi mlivyokuwa mnaona ilikuwa ni tofauti. Ila tu jamaa yako hakutaka watu wote wamchukulie vibaya kwa sababu unajua wanamuogopa, wengine wanamjisikia vibaya juu yake.
그러니까 다음에 또 그 사건에 대해 얘기할
Chali yako anaambia kwa hiyo kama ungepata nafasi ya kuongelea kuhusiana na hii kesi tena, hakikisha naongea ilivyokuwa sawa.
잡아줘. 여자분들의 명예가 어떤
Unatakiwa kusema ukweli. Usijaribu kuangamiza mtu mwingine kwa sababu tu, manake usiposema ukweli inaiumiza familia. Yaani kwa family member wa huyo mtu. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufafanua kuhusiana na hiyo kesi, fafanua ilivyo sahihi.
그쪽은 혹시
Oya vipi?
사이코패스 전염될까봐
Unakataa kuniangalia macho kwa macho. Sio tabia nzuri. Anaomba usijali.
사이코패스 그런 거는 막 유전도 아니고 이래 가까이 있어도 감기 맨키로 전염도 안 됩니다.
Chali yako anamwambia kwa hiyo ndio hivyo. Kaambia kwa hiyo sasa.
그래가지고
Akaambia usiwe mjinga.
너무 보조개 굴지는 마이소
Usiwe mjinga kwa ajili ya familia yako.
같아.
Mimi nitakachoweza kufanya nikiwa kama mtu ambaye ni mtu wa sheria kwa sasa ni kwa ajili ya victims za family.
그는 할수 지가 언젠데.
Nahitaji kukusanya ushahidi kwa wale ambao wafanya vibaya kwa familia na hata kuhakikisha kwamba wanapata adhabu zao. Mimi nitafanya kazi kama hiyo. Huyu bwana mdogo akaamua kutoka zake pale. Lakini wote ambao walikuja kuapply kazi hapa walikuwa wakimchukulia vibaya wote, kwa sababu yeye baba yake ndiye muuaji ambaye inasemekana ni muuaji mkubwa sana. Kila mtu akabaki anamshangaa bwana mdogo. Mwisho akaona kwamba atakosa rafiki katika hiyo sehemu. Alichokifanya, alienda kwenye sehemu fulani hivi. Katika eneo hili watu walikuwa wamekaa wanaangalia TV. Wengi tu wanaangalia, kulikuwa kuna movie ilikuwa inaendelea. Walikuwa wanaangalia, kuna mahojiano yalikuwa yanaendelea, nafikiri ni katika movie fulani.
Sasa ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa inatolewa na mtu anasema nafikiri kwamba ni babangu, akamwambia sawa, nashukuru kwa kusema ukweli, nami naondoka. Sawa basi. Basi tutakutana wakati mwingine. Nashukuru sana kwa kuangalia show yetu. Watu walikuwa wanaangalia hiyo show. Show ikawa imeisha.
반가워.
Mara kasikia sauti inasema hello, it's nice to see you. Ni siku nyingi kidogo eh. Hello, ni vizuri kukuona wewe, ni siku nyingi kidogo. Anakuja kuangalia kwenye ile TV pale. Anaona kuna sura ya binti mmoja mrembo kweli kweli.
예쁘다.
Anaambia unaonekana mrembo sana leo eh.
안아주고 싶어.
Nataka nikukumbatie. Kumbuka picha wanaita Come and Hug Me, ni episode ya kwanza kabisa.
꿈꾸던 말을 듣게 해줄?
Wafanye watu waongee kile wanachotaka kusema, the magic au nini au sio? Yaani waache watu waseme wanachotaka kusema. Jomba alipokuwa akiangalia sura ya binti mrembo, kuna kitu kilikuja katika akili yake.
네, 나한테 와.
Ni muda wa kuja kama hivi, yani kuja.
네.
Pale unapoweza kuyahandle matatizo na maumivu, njoo unikumbatie.
어떤 일?
Vyovyote, situation yoyote itakavyokuwa, chochote kitakachoweza kutokea, nitakupenda wewe kwa maisha yangu yote. Anajiona na yeye yupo katika ile television, yupo katika ile movie. Anajiona yupo katika ile sehemu ambayo anamuona binti mmoja mrembo, ambaye binti huyu yeye mwenyewe anajua kuna siri kubwa iko kati ya yeye na huyu binti. Labda pengine atupe historia. Akajikuta anasema ni wewe. Ni wewe. Yeye alisimama pale kwa muda mrefu akiangalia watu wakipita huku na kule. Kumbuka ni Come and Hug Me. Ni sehemu ya kwanza kabisa. Huu ulikuwa ni utangulizi. Sasa ndo tunaanza nyuma sasa, kabla ya yale ambayo tunayaona kule. Wanasema ni episode ya kwanza. Siku nyingi kidogo, kipindi hicho binti yule ambaye ni mwigizaji alikuwa bado mdogo mdogo, na hata huyu chali ambaye ni askari leo alikuwa mdogo mdogo. Ni ndani ya Busan. Kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi katika hoteli. Sema hey, nini tena hii? Mara mbwa akabweka. Hey, hey, hey. Huyu mbwa huyu.
죄송합니다.
Binti hapa anasema hey, jamani, wanamuita. Anasema samahani bwana. Bibi anasema hata siamini. Mbwa gani huyu hana adabu? Wewe kubweka mbele za watu kwa kitu kama hichi. Acha. Juu watu wengine tuna pressure hapa. Kuja kunisababishia matatizo tu. Hata bibi mama kabla hajaingia ndani, ile gari ikawa imerudi reverse mpaka pale. Yule binti akashuka chini. Akashuka na mbwa wake huyu.
죄송합니다.
Anambia samahani kweli.
분을 해가지고.
Sijui hata kwa nini leo yuko hivi.
어디 있었거든?
Kuwa na haja ya kuja kuomba msamaha au kupiga magoti.
이 새끼 계시.
Sisi ni wanadamu tu na sio mbwa.
네?
Sahau kuhusiana na ile jambo. Akamwambia mara ghafla kuna mama mwingine naye anashuka kwenye gari. Huyu mama ni mwigizaji maarufu sana ambaye ni mama yake na huyu binti. Ana filamu kadhaa.
안녕하세요.
Habari yako?
저희 집 개 때문에 놀라.
Mbwa wetu amekushangaza sana seti eh? Samahani lakini
뭐?
yote ni sawa tu, hakuna chochote kweli.
근데 이 동네 처음 오시는 거?
Lakini ni mara yako ya kwanza kuja huko eh? Kwa sababu fulani, kwa sababu nikikuangalia unaonekana kama nakujua.
이사 왔어요.
Anasema ndio, sisi tunaonekana kwenye movie. Kwa hiyo tunahamia hapa sasa. Tunahamia maeneo haya.
밥 좋아하는데.
Napenda sana kasupu cha mnyama hapa. Familia yetu inapenda sana hiyo. Akasema basi njoeni siku saa yote tu hapa.
마타나.
Kwa sababu hata hivyo sio kasto changu haka, mimi nimeajiriwa tu kuuza supu hapa. Mara wewe okay. Mama anaitwa okay. Unafanyaje hapo nje wewe laana? Ingia ndani, watu wote wateja nataka kuhudumiwa huko.
분을 모신다.
Ambia mimi hata sipatagi hata dakika moja ya kupumzika. Nakuja. Kaambia samahani kukufanya ukawa kukuchukulia muda wako, kumbe uko busy, tunaomba kwenda basi. Waliamua kuondoka. Basi mama akaona haina noma, waache aondoke tu. Ndivyo ilivyokuwa, ilikuwa ni kawaida hiyo.
저 아줌마 목소리가 그냥 차에서
Yaani sikusikia hata sauti yake eti. Kwa sababu nilikuwa kwenye gari.
인심 좋아 보여.
Akaambia tutaenda kula pale siku moja mpenzi. Mzee anasema basi ni vizuri wanahamia katika sehemu hiyo kwa sababu mama ni mwigizaji. Sasa wamehamia huku Busani katika sehemu moja hivi. Kidogo ni sehemu ambayo imetulia, yenye utulivu sana. Binti yuko na kambwa chake kama kawaida yake huyu mtoto, lakini pia ndani ya gari kuna kaka yake na binti ambaye yupo kwenye gari. Mama kageuka kuangalia. Gilnakone.
좋지.
Binti anaitwa Gilnakone.
여기 후회되지?
Ambaye unafikiriaje?
Hujuti kusema tusingehamia huku? Akaambia nimeacha marafiki zangu sio ndo maana.
되지.
Akaambia huku utatengeneza marafiki wapya. Unaweza kuonana na marafiki wapya ambao ni tofauti na wale wa Seoul.
아직도 그런 것 때문에.
Unaweza kupata rafiki wa miaka 10, 12.
어쩔 땐 다 컸다 그러고.
Wakati fulani unasemaga mimi nimekosea, lakini wakati fulani mimi ninachokisema kinakuwa kiko sawa tu, ingawaje nimeshindwa kubadilisha mawazo yako. Wakati wakiwa njiani kuelekea nyumbani katika sehemu ambayo alikuwa anahamia, kuna bwana mdogo mmoja alikuwa njiani akiwa amembeba mdogo wake. Anaambia, Namwe, leo shuleni mwalimu aliniambia mimi nimechora vizuri sana. Sio kwamba unajivunia? Anaambia najivunia, hebu niambie ulichora nini? Akaambia nikuchora wewe, nikamchora mama, nikajichora na mimi, ndio familia yetu.
하면
Akaambia imekuwaje kuhusiana na kaka pamoja na baba? Akaambia wao sijawachora, maana sikumbuki hata baba anaonekanaje.
아버지 얼굴은
맨날 보는데도
Akaambia si unamuonaga kila siku? Akaambia lakini bado sikumkumbuka tu vizuri.
얼굴인지
Kwani anaonekana kuwa na furaha au anaonekana kuwa na hasira?
큰 오빠도
Akaambia vipi kuhusiana na Henmo ambaye ni kaka? Akaambia sijamchora kwa sababu sikutaka tu.
작은
Yeye siku zote yeye ni mtu wa kupigana pigana tu, anakupigaga hata wewe hivi.
오빠가
Si umeona? Nimeona kama atakupiga tena.
그러니까
Na nisije nikamletea noma tu. Nikamng'ata kwenye mkono wake.
그래도 그려주지.
Akaambia basi ungewachora na wao tu kwa sababu pia wao ni familia. Akaambia mimi nakutaka wewe tu na mama yangu, nyinyi ndio familia yangu.
엄마랑 작은 오빠
Nikiwa na wewe pamoja na mama nakuwa na furaha siku zote.
도진이 맨
Wakati binti huko anaangalia tu kwa dirishani, amemuona huyu bwana mdogo binti pamoja na kambwa chake. Mara mbwa akabweka, hey! Nishakwambia usio unawabwekea watu kama hivi we mbwa.
꽁 꽁
Namo, huyu alikuwa ni nani? Akaambia ni sawa tu, kalikuwa kambwa. Baba ye. Da. Baba akaangalia. Wakarudisha nyuma, karudisha gari nyuma.
꼬마.
Watoto samahani, tumewaogopesha kidogo kupitia mbwa wetu. Samahani. Wakageuka kumwangalia binti. Binti wanakutanisha uso kwa uso na bwana mdogo. Mkumbuke uchali sasa ndio anaitupa story kuhusiana na hichi kilichotokea. Yaani ndio tunapata ukweli sasa wa maisha yake na familia yake na yule binti ni nani ambaye tulimuona katika sehemu ya kuigiza. Nafikiri sasa wanamuona binti huyu. Muona mambo hayo. Mara mbwa naye kaja kukaa pale. Dogo kabaki anamwangalia tu huyo binti. Binti naye kabaki anamwangalia tu. Mbwa anabweka tena.
미안해 꼬마.
Samahani watoto, nitamwadhibu tukifika tu nyumbani huyu mbwa. Maana anakosea. Ni kukosa adabu. Hey! Twende nyumbani. Akanyosha mkono huyu mtoto kama kuaga. Lakini hata huyu kwenye gari naye alinyosha mkono. Kabaki tu anawaangalia wenyeji wa sehemu hiyo.
저 강아지
Sasa hilo jibwa kubwa afu zuri Namo huyu binti kwenye pembeni ya mbwa kalikuwa karembo seti
옆에 있는
전에
Anasema ndio kalikuwa karembo. Hivi huyu ni mbwa gani anakuaga mkubwa kiasi hicho? Anasema anaonekana kama ni golden retriever.
서
Hao wanakuwa ni mbwa ambao wanalelewa na binadamu na mbwa ambao wanasikiliza hata kile ambacho wanaambiwa na mtu.
저 강아지가 도진이도
Anasema hicho kitakuwepo kwa ajili nitafuga mbwa kunilinda mimi. Akamwambia mimi si unaye, wewe si unaye, mimi nakulinda wewe.
누구
Popote utakapokwenda mimi nitakulinda.
올 때 도진이가 지켜줄게.
Akaambia hata mimi nitakuja kulindaga wewe tu. Wewe manake nitakulinda na mtu kwa kitu chochote, kwa mtu yoyote.
평생.
Kwa hiyo nitakuwa mimi na wewe milele na milele.
그래.
Basi sawa, mimi naahidi kufanya hivyo pia. Ndivyo ilivyokuwa kati ya mtu na ndugu yake kwa kile ambacho aliweza kukifikiria. Dogo akageuka tena kuangalia, kisha safari yao ya kuelekea nyumbani ikazidi kusonga mbele. Huyu amechungulia kwa muda mrefu, kakake akamuuliza nini hiyo? Kaendelea kuchungulia tu. Bro naye akageuka kuangalia.
뭘 그렇게 봐?
Unaangalia nini?
아니, 김이
Akaambia kuna vitu vingi tu.
많게.
Vitu vingi sana viko hapa.
응? 뭐라고?
Eti?
어?
Eh?
어.
Namaanisha
아니.
achana naye, sijali.
벚꽃잎이
Naangalia maua maua.
꼭 눈꽃날.
Yaani inaonekana kama snowflakes.
우리 딸 입에서 그런 문화.
Ambaye sikufikiria kama mtoto wetu atasema kitu kizuri kama hicho.
키우면서
Anasema nimemlea kwa miaka 16.
내가 뭘 또 그 정도 봤어.
Ah, lakini mimi siko hivyo. Akaambia ah, ndio. Basi bro akamwekea headphone. Ni mdogo wake anampenda sana. Sikilize mziki wakati akiangalia maua maua yanayoshuka katika sehemu hiyo.
얘들아, 우리 집이다.
Watoto, angalia nyumba yetu. Nyumba yetu hiyo hapo. Walifika katika jumba moja kubwa la kifahari lililokuwemo katika sehemu hiyo. Mwigizaji huyu ndiko sehemu alipokuwa anakwenda kukaa na familia yake sasa. Huku anakaa watu tu mmoja mmoja yani. Yaani sio kwamba kuna nyumba nyingi, a. Yaani utasema ni kakisiwa fulani, sehemu ambayo watu wanakaa kwa kimtindo.
이게 그집 말입니까? 그래.
Sasa huku upande wa pili
그 집 싹 다 고쳐놓은.
akaambia alikuwa ni Jaeon huyo ambaye ndo alikuwa ameweza kuinunua hiyo nyumba. Inasemekana yeye ni mwigizaji na ni mtu maarufu sana.
집은 따로 있고.
Ah, ana nyumba huko Seoul. Na huku pia ana nyumba nyingine ambaye kainunua.
예? 여가 그래도 좋고 물 좋고.
Unajua nini? Hii area inajulikana kama sehemu ambayo iko vizuri, maji safi, kila kitu.
나비에.
Lazima atakuwa ni tajiri sana huyo. Mwenye vinyumba kadha kama msikiliza.
아,
Yaani nimemuona muda sio mrefu. Alionekana kama malaika. Alikuwa ni mrembo hasa. Atakuwa amefanya plastic surgery. Ndivyo walivyo.
피고
Yaani akiona kidogo anaanza kuseeka tu plastic surgery. Hata mimi nikifanya plastic surgery ninakuwa mrembo. Akamwambia kweli? Hebu ungejaribu uone.
보이는 마 자연 미인으로 유명.
Jeon yeye tunamfahamu kwa urembo wake ambao ni natural. Akaambia mimi sina pesa ya kutosha hata ya chakula tu. Sasa nitahangaika na pesa ya kwenda kufanya plastic surgery. Ma'am, mimi ndio nakuja.
지금 얼굴도
Ukweli ni kwamba mimi ni mrembo tu.
마 우리 신랑
Kwanza hata mume wangu anasema kwamba alinipenda. Yaani alinipenda kwa sababu mimi ni mrembo. Unajua? Haichi anajiona mrembo anachekesha kweli.
아, 니
Wewe ndio unachekesha haki ya mama. Mama akaleta paka pale kile ambacho alikuwa ameweza kuagizwa, sababu ndivyo watu walivyokuwa wanataka waagizaji wenyewe. Aya. Hey, kweli nimekupenda ulivyo. Akatoa hela akasema, hii hapa, nenda. Haukuwa na haja ya kunipa kama tipu. Ambia 88 light please.
그건 되겠나?
Nini? Pakti mbili.
맨솔로.
Nataka sigara pakti mbili. Yeye alijua amepewa hiyo pesa labda. Mjinga kweli. Naenda supermarket kununua sigara ya wateja.
맨솔로.
Mama na hasira, alijua yeye amepewa kama asae, asante tu. Haichi. Anatoka nje anakutana na kijana wake yuko hapa.
아, 또
Hasa mbona umerudi?
라케도
Nilikwambia usio unakujaga hapa. Akaambia Sojin alikuwa anaendelea kutafuta wewe.
어머니 저기 재워놨어요.
Nimemweka pale kwa sababu amelala. Sojin ni mtoto wake wa mwisho mama. Chali yako akamwambia mama,
주세요. 제가 가서
nipatie mimi hiyo nikakununulia. Akamwambia unajua ni kitu gani? Akasema, akamtajia ni sigara alikuwa anataka watu.
마 됐다.
Akamwambia mna.
안 판다.
Kwanza wauziaji watoto.
네 꼬라지가 그게.
Alafu mbona unaonekana kama umepata shida? Hata rangi yako inaonekana chafu kabisa. Inaonekana
이따 단체 손님 잡혀가 여기서 밥 먹고 숙제 못 한다.
leo kuna group kubwa ambayo inakuja. Inabidi muende nyumbani mapema. Usisahau kuandaa chakula kwa ajili ya baba yako, sawa? Akasema sawa mama.
냉장고에 전구지 좀 붙여먹고 후라이드 하나씩 깨먹고
Chakula kilicho kwenye friji kuleni chote.
라고.
Yaani kula vya kutosha hata kama mimi sitakuwepo nyumbani, sawa?
어머니도
Akamwambia mama usisahau kula chakula cha jioni na wewe. Sawa eh? Huyu chali anaishi na huyu mama.
정말 남노.
Huyu bwana mdogo mbona mjinga.
하던데.
Alitakiwa kula zaidi hata kwa umri wake huu. Sasa
저
akabinti nako.
무슨 같은 나이.
Hata kwa nini anajifanya kama mtoto mdogo? Kaka tayari ameshafikisha miaka 8 huyu.
없이 비리비리
Na ndio maana kaka yake ni dhaifu.
아이고.
Si mtoto anamsababisha kaka yake anakuwa dhaifu kabisa huyu.
한놈
Mungu wangu. Tatizo ni kwamba tu yeye anapenda kukabeba beba katoto ndo maana.
문제다.
Yule mwingine ni mbabe, huyu ndo hivi. Oya, mamanzi ni aje? Wako machali fulani ni wauni. Chali yako amekuja anakaa huku na mamazi, mnaenda wapi nyie? Kwa vitoto vizuri kweli. Oya, hello, hebu kitabu chako nione. Ni kitabu cha nini hichi?
법은 안 나와있냐?
Oh, au ulikuwa na unaweza kuwa manzi yangu, mara gari imekuja. Kachukua kitabu chake mtoto huyu, walikuwa ni watoto wa kike wa shule. Wakaondoka zako. Wakaenda wakaondoka zao. Sasa mnaelekea wapi nyie? Oya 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 oya.
Hawa machalii ni wababe sana, ni moja kati ya watu wababe ambao wako katika mitaa hii. Oya, twendeni bwana. Mara jamaa yako akasikia honi ya gari. Nini kinaendelea? Ucheki? Aliona gari ya babake, anasema hey, subiri kidogo. Oye, vipi wewe jamaa hey? Akawahi kuelekea huko kwa sababu ndio gari ya mzee. Mungu wangu. Huyu ndio babake. Akamwambia ni hatari sana, itakuwaje ukiumia? Akamwambia ah, sasa unaenda wapi? Asubuhi asubuhi. Akamwambia kuna sehemu moja naenda huko Sioli. Kwa nini? Akacheki begi la baba. Baba ameondoka na begi lake hilo.
친구들이랑
Akamwambia sisi tunaenda internet cafe, labda pengine nipate pesa kidogo baba.
자식.
Wewe panya wewe, siku zote unaombaga pesa tu wewe.
저녁은 들어와서 먹어.
Kula chakula cha jioni nyumbani leo, sawa? Tulia kwanza.
그리고
Hebu sikia kwanza.
이쁜 놈들 좀 사겨.
Huwa na marafiki wazuri wengi, hao wote wanaonekana wabaya baya tu.
다녀오세요.
Ah, baadaye basi. Okay, nitakuwa nyumbani mapema, sawa eh? Dogo akasema fresh.
왜냐면 아빠가
Nimeshakwambia uwe makini, angalia unakosa kosa na gari. Chali ni mbabe, baba yake mwenyewe anaonekana pia ni mbabe huyu. Babe kwa mbabe siku zote, unajua tena eh? Au sio? Hey, kosa kosa namna hiyo. Mzee hayukogo makini huyo anaonekana. Alifika mpaka sehemu moja ambapo huku alikuja kutengeneza bomba moja lililokuwa limeharibika.
선생님, 이거 마세요.
Basi mheshimiwa, ukimaliza utapata hii. Anasema hii tayari bana, nishamaliza.
주셔도 돼.
Nahitaji tu glasi ya maji kwa sasa.
다녀오셨어요.
Umeenda hadi market? Akaambia sio mbali. Akaambia oh, we ni mteja wangu bana. Akaambia bana, nashukuru nashukuru.
가요?
Kwa hiyo maji sasa hivi yanashuka chini vizuri. Anasema yani kirahisi tu, ni wewe tu.
막 쳤다.
Nimeshatoa kila kitu hapo. Kwa hiyo hapo ni ambao uko sawa.
그러네.
Hey, na yanashuka chini vizuri sasa.
참 조용하네요.
Anasema hii nyumba iko kimya kweli yani.
그런가.
Au ni kwa sababu ni mwisho wa mtaa huku. Aliambia watoto wangu walihama tayari, mume wangu naye na mimi na mume wangu tukahamia hapa, tunaishi tu peke yetu.
고 한적
Oh. Yaani hapa ni kimya na kuna amani. Ila ni kitu kizuri zaidi.
우리가
Wazee kama mimi tunaishi tu na yani ndo majirani walioko hapa.
출산
Sasa bwana kuna kitu akatoa. Ambia hebu niambie nikulipe shilingi ngapi? Mama anakuja kuangalia anashangaa, huyu mtu amekuwa serious kiasi hichi. Akashangaa bibi wa watu huyu, maskini ya Mungu. Dingi katoa kinyundo ambacho hichi kinyundo upande mmoja ni nyundo, upande mwingine ni kishoka. Sasa bibi akashangaa. No. Sijui alikuwa na sababu gani. I say. Mara akacheka. Anambia samahani.
일일이 더
Kuna chochote kingine ambacho naweza nikakusaidia hapa?
아, 아유,
Asa hey, una maana gani?
요 이렇게 깔끔하게 손발.
Umeshatengeneza vizuri kabisa, kila kitu kiko sawa. Anasema malipo yatakuwa kama nilivyokuambia kwenye simu mama.
드린.
Sijui alimwambia nini kwenye simu. Baada ya muda kidogo tukamwona bwana akiwa anatoka katika ile nyumba, yani getini pale pale anatoka. Na ukumbuke mzee alikuja na gari katika sehemu hii. Na gari yake ambayo alikuja nayo ni hii. Akafika mpaka hapa. Kisha akaicheki gari yake ambayo alikuja nayo. Kweli gari aliyokuja nayo ni hii. Cha kushangaza alichokifanya mzee huyu, aliacha mpaka ile gari yake pale pale nje kwa yule bibi. Na akaondoka. Angalia mdingi huyu. Akasepa mazima katika sehemu hiyo. Akaja upande wa pili nyuma kidogo tu na sehemu hiyo. Muona mambo hayo? Yaani nyuma tu, tuseme kwenye nyumba za nyuma kidogo, ni jirani na hapo. Huyu bwana kuna sehemu moja alikuwa anakuja hapo nyuma. Sijajua kulikuwa kuna kitu gani ambacho alikuwa anakifuata kule. Na sijui kuhusiana na yule bibi ni kimetokea. Ni jumba la zamani zamani kidogo ambalo liko hapa. Jamaa yako ndo alifika, ni nyumba namba 70 hiyo. Alipofika hapa, kitu cha kwanza alichokifanya alitoa kofia katika begi lake, kisha akatinga ile kofia. Cheki mambo hayo. Huyu mwanaume anazama katika hii nyumba. Nini alichomfanya yule bibi? Nini kimetokea kuhusiana na yule bibi? Mimi sina uhakika. Kumbuka ni sehemu ya kwanza na ya pili inafuata sasa muda si mrefu. Wanaita Come and Hug Me kutoka Miveso, Kariakoo, Agre na Likoma kama kawaida.